Ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ninaweza kusema kwamba ni Ijumaa ya baraka. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini kwamba tunaendelea vema hii wiki na bado baraka za Mwenyezi Mungu tunazipokea kweli kweli. Siku ya leo tutaendelea tuna kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Mwinyu Pastorate Machakos Sub Headquarter. Tunaendelea tu naye akiendelea na kutubariki na hilo neno, akiendelea na kutufundisha mengi, akiendelea na pia kutuombea ili tukaweze na kuendelea na kufurahia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu zangu, naja tena kwa siku ya tano ya juma ambayo ninaomba kukusalimu. Ujambo nami si jambo. Natumai utaweza pata nafasi tuandamane pamoja katika neno la Mungu, na endapo utakosa nafasi, pia naomba hatimaye uweze kutafuta hilo neno nikijua litaweza kukusaidia. Basi naenda kulisoma neno la Mungu katika Zaburi wa 84 mstari wa 4 hadi wa 5, na nitaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Zayuni simo moyoni mwako. Tasoma mstari wa 5 ingawaje sijaandika, wa 3 ingawaje sijaandika, wasema hivi: Shomoro naye ameona nyumba, na mbayumbayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Mungu, kama vile uishivyo, minaliinua hilo jina lako, kulitukuza hilo jina lako, nikijua ni wewe Mungu yu mbinguni hata humu duniani. Bwana wa majeshi, najitwika mikononi mwako ili ukanitumie kama chombo chako, nikitazama watazamaji, Mungu Baba, nikiwakabidhi mikononi mwako Jehova uishiaye milele, kama vile unawapenda watu wako na ni kazi ya mikono yako, ukawajalie mema yako mahali popote waliko. Wengine wanafurahi, wengine wanalia, wote unawapenda, ukajalie kila mmoja kulingana na hitaji yake. Basi tunapoenda safari hii ya Biblia, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini, amen. Ni mara nyingi sana ndugu zangu na dada zangu, unapo mpatia mtu kitu anakwambia umbarikiwe. Unapomfanyia jambo fulani anakwambia umbarikiwe. Kanisani tuwaenda na mhubiri pale hawezi akamaliza ibada asiposema barikiweni. Basi ningependa kuuliza, ni akina nani ambao wanabarikiwa? Ni akina nani ambao wamebarikiwa? Tunapotazama hii Zaburi, mwandishi ni ukweli hajulikani kabisa ni nani.
Lakini nikianzia na jambo la kwanza, tukitazama na kutafuta ni nani ambaye anabarikiwa, manake sio kila mtu anabarikiwa. Ingawaji umeambiwa ubarikiwe, sio kila mtu anabarikiwa. Kwa nini? Wakaao nyumbani mwa Bwana hao ndio wanabarikiwa. Na kule kukaa nyumbani mwa Bwana, naweza sema vizuri sana, ni wale ambao wanayafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wanatii amri za Mungu, wale ambao wanamwabudu yule Mungu wa kweli. Hao ndio wale wanakaa nyumbani mwa Bwana. Manake unaweza enda ukakaa nyumbani mwa Bwana na utoke pale ukiwa haujaokoka, haujabarikiwa, endapo rohoni mwako ama katika nafsi zako, katika mafikira yako, matendo yako, kweli uko pale kanisani, lakini ukitoka ndio unaacha kanisa na unaambia kanisa bye bye. Hata wengine wanapeana Biblia, wengine kama wanawake wao wanajifunga vitambaa, wanatoa kitambaa, anatoa hata vitu zingine na anatoa urembo, anajirebesha. Sasa yule alikuwa nyumbani mwa Bwana ameanza kufanya nini? Sasa amekuwa mtu mwingine tofauti. Huenda ikawa anaenda malikwama ama mwingine kwingine ambao ni kumbaya, lakini ni nani yule amebarikiwa? Ni huyo anakaa nyumbani mwa Bwana na anamkaribisha huyo Mungu moyoni mwake. Kwa hiyo huyo mtu ambaye amebarikiwa, yeye huona mahali pa kukaa. Na vile nilisoma mstari wa 3, tumeona ya kwamba Shomoro anapata nyumba yake katika hekalu, madhabahu ya Mungu. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba huyu Shomoro anakaa nyumbani mwa Bwana. Na maana yake ni kwamba ukiamua kukaa katika nyumba ya Bwana, atakupea makao pale na hutawahi gairi hata siku moja. Tena Bayuwayu pia naye tumeona anatengeneza kioto katika nyumba ya Bwana, hata katika madhabahu. Hizo ni aina za ndege. Zinatuharibu namna gani? Zinatuambiaje? Sisi tunapaswa kupata kutengeneza makao, tunapaswa kuweka nafasi nyingi kukaa katika nyumba ya Bwana, tunapaswa kwenda pale tusali, tunapaswa kwenda pale tumusifu, tunapaswa kwenda pale pia tuhubiri, tuhubiriwe na kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mwenye kubarikiwa ni nani? Ni yule anaenda nyumbani mwa Bwana, na tukapewa mfano wa hiyo aina mbili za ndege, ndio tukapewa na ukaelewa, nami ni lazima nielewe. Basi najua umejua unapaswa kuenda nyumbani mwa Bwana. Hata Daudi alisema, nalifurahi sana walivyoniambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwani wewe, kwa nini huwezi ukaacha yale uko nayo na uende nyumbani mwa Bwana? Wengine hawapati hata nafasi hata kamwe ya kuenda nyumbani mwa Bwana. Tunaanza mwaka, mwaka unaisha, tunapata mwingine, na huku tu anasema ni Mungu. Hapana, rahasha. Tafuta nafasi ya kuenda nyumbani mwa Bwana, kwani ndio yeye alisema hiyo nyumba itengenezwe, ndiposa tukienda pale tupate utulivu wa mioyo yetu na hakika tuweze kufurahia kama vile wale wengine walifanya. Wale ambao wamebarikiwa ni wale wamepeana nguvu zao kwa kazi ya Mungu. Mara nyingi sisi wenyewe, nikipeana mfano wa kanisa, tunatafuta ni nani atafanya hii na ni nani atafanya hii katika kanisa la Mungu, lakini kila mtu anahitaji apewe pesa ndio afanye hiyo kazi. Umefanya ndugu yangu, umelipwa, hakuna baraka, na hauwezi ikasemekana ubarikiwe, kwani Umefanya kwa ajili ya pesa. Toa nguvu zako, uende pale, uoshe, utengeneze, hata ikiwa ni madhabahu compound. Hakika utumie nguvu zako na wewe utabarikiwa. Huwezi ukabarikiwa bure. Nikimalizia, nasema ya kwamba wanaobarikiwa ni wale ambao wanampenda Mungu. Ndio, ukimpenda Mungu umependa amri zake. Ukimpenda Mungu umependa zile kazi Yesu Kristo alikuja kufanya za kutafuta mwanadamu, na wewe utakuwa mmoja wao wa wale wametafutwa. Kwa hivyo umpende huyo Mungu na uwache. Ukimpenda Mungu, ukipenda watu wake, hakika utakuwa umehitimu katika neno lake, na hautaweza kuabudu miungu, na hautaweza hata kuingia kwa mfano katika usherati. Na wakati huu na kutangazia nikimaliza ya kwamba vifo vitaonekana. Manake Mungu apendezi hata kamwe. Ni hii dhambi ya usherati na hii dhambi ya kuabudu miungu. So can you change? Mbadilike mwenzangu. Achana na hiyo ibada ambao sio halisi, na umgeukie Mungu na uende nyumbani mwake na ukamfanyie kazi, na utaitwa mbarikiwa, na hakika takuja kwake, we will share with you, na hakika utaweza pia kutubariki na kumbariki wengine, na utafunza wengine kwa matendo yako ya mwenye kumbarikiwa. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Bwana wa mapenzi, Mungu wa ajabu, ambao umenena kwetu ili tuweze kutafuta nafasi ndani ya mioyoni mwetu, mafikirani mwetu na ndani ya miili yetu, ili sisi tuweze kuenenda katika nyumba yako. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunahitaji kubarikiwa. Tumeona wale ambao watabarikiwa. Tusaidie ili tuweze kujifananisha na wao, tukiacha dhambi, tukitumia nguvu zetu, tukiweza kukupenda Bwana, tuenende katika nyumba yako ya kukuabudia, na nyumba yako hata imo rohoni mwetu. Bwana, tusaidie na Roho wako atufunze yote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye.
Ni akina nani wamebarikiwa? Tumeweza na kufundishwa na tukaweza na kuona ni kwamba ni wale ambao hukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ni kwamba kaa katika uwepo, kukaa ama kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, heri yako iko pale. Heri wakao nyumbani mwako. Nyumbani ya Mwenyezi Mungu haimaanishi tu jengo la hekalu, jengo la kanisa pale, lakini mbali uwepo wa Mwenyezi Mungu. Yaani ule uwepo, ukae ndani ya huo uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tembea ndani ya huo uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wale wanaotafuta na kuishi katika ushirika wa karibu na Mungu hupata furaha ya kweli na sifa tele. Sifa ambazo haziwezi zikakoma, haziwezi zikapotea. Wale ambao hukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wao ni wale ambao mtafuta Mwenyezi Mungu kila siku, na kumtafuta kunaleta shangwe ya kudumu, si kwa mazingira bali ya moyo. Nguvu za kweli hutoka kwa Mungu peke yake. Wale ambao wanakaa katika huo uwepo wa Mwenyezi Mungu wanaamini na wanajua kwamba nguvu za kweli hutoka pale, hutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Hazitoki kwa mtu hapa kando, hazitoki kwa rafiki yako. Yaani wameweka matumaini yao yote kwa Mwenyezi Mungu, maana nguvu zake ama nguvu zote hutoka pale. Weka moyo wako kwenye safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mfuate. Tembea katika hiyo safari ya kumtafuta Mwenyezi Mungu kila wakati. Na ikiwa siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ni kusema kwamba Ijumaa ni siku nzuri ya kutafakari safari ya kiroho. Umetembea namna gani mpaka hapo? Umetembea namna gani kuanzia ile siku ya Jumatatu hii wiki mpaka hapo? Umeweza na kutembea namna gani? Na maswali hapa, je, unakaa karibu na Mungu? Je, nguvu zako kutoka kwake? Je, moyo wako umeutekeleza katika njia ya kwenda kwake? Furaha ya kweli haiko katika vitu, iko katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Furaha ya kweli iko katika zile vitu ambazo uko nazo, ile mali ambayo uko nayo, lakini hutoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nguvu ya kweli haiko katika sisi wenyewe, lakini nguvu ya kweli iko katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Uwepo wa Mwenyezi Mungu. Jamani, si tutafute tu kukaa na kuishi katika uwepo wa Mwenyezi Mungu ili tukawe wale ambao wameweza na kubarikiwa, huyo Mungu akaweze kuendelea na kutuongoza, maana tumeweza na kukaa katika uwepo wake. Mambo hayataweza na kukwama kabisa. Mbali tukiwa tumekaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, suluhisho litakuwa linapatikana kila wakati. Ninakutakia siku njema, wakati mwema kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ninakutakia ibada ya baraka. Mungu na akaweze kuwabariki, na tupatane hapo saa 3:30 siku ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi.